Kwa hivyo ardhi iliyokufa Mungu anaihuisha, na hii ni ishara na alama ya kumtambua Mungu. Anaihuisha vipi? Kwa kuiletea maji, kwa kuitia maji. Ikishatiliwa maji ile ardhi inaweza kumea chochote. Mungu anasema fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, basi akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yasmaun, hakika katika hilo la kuhuisha ardhi kwa maji ya mvua baada ya kuwa ardhi imekufa, kuna aya, kuna ishara na alama kwa watu ili waweze kusikia na kutambua. Sasa isiwe ni rahisi sisi kupita tu tukaona ni jambo la kawaida, tukalichukulia kwamba ni jambo ambalo la kawaida tu, kama Mungu anavyosema kwamba kuna aya ngapi, kuna ishara ngapi ambazo wakaayin min ayatin fi samawati wal ard, kuna ishara ngapi za kumtambua Mungu mbinguni na ardhini, lakini kwa bahati mbaya yamuruna alaiha wahum anha muridhun, watu wanazipita, wanazipitia ili hali wanazipuuza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kumtambulisha Mungu mbinguni na ardhini, lakini kwa bahati mbaya watu wanayapuuza, wakiyapita hawaoni na wakitizama hawazingatii. Katika aya hii ya 33 Mungu anasema wa ayatun lahumul ard almaitatu, na katika alama zao za kumtambua Mungu ni ardhi iliyokufa, ahyainaha, tumeifufua. Kwa vipi? Kwa kuishushia maji, kwa kuitia maji. Lakini imekuwa hai kwa sababu ikiwekwa chochote cha kumea inaweza kumea. Kwa hiyo tumeihuisha. Wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo nafaka. Baada ya kuwa iko hai sasa inaweza nafaka yoyote ile kumea.